Sana katika Kristu. Nawasalimia kwa jina la Yesu, tukamsifu Yesu Kristu milele yote. Karibu tena wakati huu tunapokwenda kulitafakari neno la Mungu tukiongozwa na mada ambayo ni ya muhimu sana na itakwenda kuwa ya faida sana kwetu, mada inayosema enenda kama Bwana alivyokuamuru ndipo utakapofanikiwa. Kwa hiyo mada yetu ya leo ni kwamba enenda kama Bwana alivyokuamuru ndipo utakapofanikiwa. Ninamwomba Roho Mtakatifu akawe nasi kuanzia mwanzo wa tafakari hii mpaka mwisho wa tafakari yetu. Ninakuombea pia nawe ukapate kubarikiwa na ujumbe huu. Mada yetu itaongozwa na neno la Mungu ambalo linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Nami nitakwenda kukusomea kama ifuatavyo. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie wewe, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Neno la Bwana. Tukirejea mstari wa 4 unasema, basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Ndipo mada yetu ilipolala, ndipo mada yetu ilipojichimbia, ndipo ujumbe wetu ulipoweza kutokea kwamba enenda kama Bwana alivyokuamuru ndipo utakapofanikiwa. Kwa hiyo mafanikio ya Abrahamu hayakutokana na elimu yake. Mafanikio ya Abrahamu hayakutokana na sala alizokuwa akizifanya. Mafanikio ya Abrahamu hayakutokana na mali ambazo alikuwa nazo, wala mafanikio yake hayakutokana na ndugu aliyokuwa nao, bali baraka zake na mafanikio yake yalitokana na utii wake mbele ya Mwenyezi Mungu. Mafanikio yake yote yalitokana na utii wake kwa Mwenyezi Mungu, pale alipoweza kuitii sauti ya Mungu ya kutoka alipokuwa na kutumwa katika nchi ambayo alikuwa kwa muda huo haifahamu. Kwa hiyo Abrahamu alifanya, Abrahamu alifata na kutenda kila aliloamriwa kulitenda. Ndiyo maana aliweza kufanikiwa. Kwa hiyo jambo la msingi hapa ni utii. Una utii kiasi gani kwa Mwenyezi Mungu? Una utii kiasi gani kwa sauti ya Mungu? Una utii kiasi gani kwa amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu? Maana ndiyo yanayotuongoza katika njia iliyo sahihi. Kwa hiyo kwa namna hiyo Mungu aliweza kumbariki akawa taifa kubwa, akaweza kupata mali nyingi, lakini pia akalikuza jina na Mwenyezi Mungu aliweza kulikuza jina la Abrahamu na kutoka kuitwa Abrahamu kuwa Abrahamu. Kwa hiyo utii wako na ndio unaotuonyesha ni baraka kiasi gani utaweza kuzipata, ni mafanikio gani na ya kiwango gani utaweza kuyapokea. Kwa hiyo tunashauriwa kulitii neno la Mungu, maana katika neno la Mungu ndipo kuna maagizo, ndipo kuna sheria ambazo tunapaswa sisi kuzifuata ili tuweze kufikia mafanikio na baraka kuzipokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tunahitaji kutii sauti ya Mwenyezi Mungu, tunahitaji kutii amri za Mwenyezi Mungu, tunashauriwa kutii maagizo ya Mwenyezi Mungu, tunashauriwa kutii kila ambalo Mwenyezi Mungu anatuambia. Kwa hiyo utii kwa Mwenyezi Mungu ndio huleta baraka, ndio huleta mafanikio katika nyanja tofauti za maisha yetu. Nyanja hizo zinaweza zikawa katika masomo yetu, inawezekana ikawa katika kazi zetu, inawezekana ikawa katika familia zetu, lakini pia inawezekana ikawa katika uchumba wetu au uchumba wako, inawezekana ikawa katika ndoa yako, lakini pia inawezekana ikawa katika biashara yako. Kwa kitu cha msingi sana ni kuzingatia utii ambao mwisho wa siku utakuletea mafanikio na baraka nyingi. Tukirejea katika kitabu cha Isaya tuweze kusoma mstari ile sura ya kwanza mstari wa 19, neno la Mungu linasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Neno la Bwana halirudi kwake mpaka liwe limetimiza yale matakwa ambayo anakuwa amekusudia. Kwa hiyo tumeshaambiwa tuweze kulitii neno lake, kutii sauti yake, ndipo tutaweza kula mema ya nchi, ndipo tutaweza kuzipata baraka zake, ndipo tutaweza kufikia kupata mafanikio yale tunayoyatamania. Kwa hiyo mtihani ni mdogo, mtihani ni utii kwa sauti ya Mwenyezi Mungu, kwa amri za Mwenyezi Mungu. Mwenye masikio na asikie. Tuendelee kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika kazi zetu, katika shughuli zetu, na imani tutaweza kufanikiwa na kupokea zile baraka alizotuahidia. Nikutakie siku njema.